Mtazamaji, afisi ya mkuu wa sheria nchini Justin Muturi imekiri kuwa kampuni za Tools For Humanity ya Marekani na Ujerumani zilikuwa zinaendesha biashara zao humu nchini kupitia kampuni ya Worldcoin kinyume na sheria. Akiwa mbele ya kamati ya dharura ya bunge inayochunguza sakata ya Worldcoin, Muturi amekiri kuwa Worldcoin ilikuwa inafanya biashara ya kuchukua data za Wakenya bila kusajiliwa katika kitengo cha usajili wa biashara katika afisi ya mkuu wa sheria nchini.
Indeed, Tools for Humanity, whether the USA or the German branch, are not registered, Chair, with they are not in the database of the BRS. We are cognizant that they may have used deceptive marketing practices because citizens were not fully informed that what that spherical device was going to do was take your entire image, your entire face, and not just your eyeball or iris.
Do you think probably there can be some form of interaction, maybe even an online system where if maybe or a requirement from ODPC that before they give this certificate, then they should ask for a certificate of compliance from BRS?
The onus is really on the foreign company that comes to our borders and wants to conduct business here. So you're supposed to do everything you can to comply with Kenyan law. You're supposed to go to BRS and apply.
The laws we have are not sufficient. They are inadequate. And it's for that reason there is a proposal from the National Treasury to set up a task force to examine the whole area of digital currencies in this country.